Aliwazuia? Shetani. Kama shetani anaweza zuia mtu kama Paulo, na je wewe? Sasa atakosa kukuzuia? Atakuzuia. Amen. Kile ninajaribu kukuambia ni nini? Ni lazima ujue ya kwamba kwa kila kitu unachotamani, kwa kila maisha unayohitaji, kwa umbali ambao unahitaji kufika, ukae ukijua ya kwamba kuna watu ama kuna mapepo ama kuna nguvu za giza zitakazo kuzuia, kwa maana hazihitaji kuona wewe unafurahi, hazihitaji kuona wewe unapata kitu kile unachokihitaji. So ni Mungu akusaidie mchana wa leo ya kwamba ufunguke macho na ujue ya kwamba vita unavyopigana kuna shetani ama kuna watu ama kuna maroho zenye hazihitaji kuona mafanikio yako. Ninaongea na mtu. Challenges ni tofauti zile ambazo tunazipitia. Kuna watu wengine wanapigana na mazingira. Kuna watu wengine mazingira haiwaruhusu wafanyike kile wanachohitaji. Mazingira inaendelea kuwashikilia, pepo la mazingira linaendelea kuwafinyilia na kuwaambia kwamba sitakupa fursa, sitakubali uishi maisha mazuri, sitakubali ucheke katika hii maisha, sitakubali upate chenye unahitaji. Mazingira inakufinya kona zote ili ya kwamba usiweze kufurahi hata siku moja. Amen. Naongea na mtu. Kuna wengine ni laana za ukoo wao, kuna vitu vilifanyika katika familia yao. Unapata maisha yenye walikuwa wanapitia, maisha yenye kila mtu katika familia yao amepitia, ni maisha ya kung'ang'ana, ni maisha ya mateso, ni maisha ya dhiki. Hiyo laana haitaki kuwaachilia. Amen. Wengine ni madhabahu iliyokuwa ya familia zao inaendelea kuwatesa kwa sababu ile madhabahu haitaki ufanyike kile wewe unahitaji. Inasema wewe ni nani unataka kumwabudu Mungu hapa? Sisi hatukukuwa tunaabudu Mungu, sisi tulikuwa na miungu yetu, na sisi tulikuwa uzao wa kifalme katika hii maeneo ya kuzimu. Naongea na mtu. Unajua mapepo pia yako na viwango. Mapepo yako yale mapepo ya kifalme, mtu ananipata? Yale yenye yalikuwa yanatawala, ndiposa unapata yanashindana nguvu kulingana na maeneo. Vile falme ama serikali zinavyoshindana uwezo, hivyo hivyo ndivyo pia falme za kuzimu pia zinashindana uwezo. Ninaongea na mtu. So kuna vitu vingi vinavyozuia mwanadamu asipate kile anachohitaji na asifike mahali pale anapohitaji. Paulo anasema tulitamani kuja kwenu, lakini mara mbili tulizuiliwa na shetani. Kila tukipanga tunataka kuja kuwaona, shetani anazuia. Kila tukipanga tunataka tuje tuwaone, shetani anazuia. Amen. Tunatamani tuje na tuwe na nyinyi, lakini tu shetani akatuzuia. Hakutaka tuje tuwaone tena, hakutaka tuje tufurahi pamoja. Kuna vitu vingi wapendwa vinavyosumbua watu katika ulimwengu huu. Kuna vitu vingi wapendwa, dada zangu na ndugu zangu, zenye hazihitaji wewe ufurahi hata siku moja. Kuna wale ambao wanasumbuliwa, mapepo yako mengi sana yenye hayahitaji wewe kama Mkristo ulale usingizi hata siku moja. Inakupasa uishi maisha ya kuomba na kusema enough is enough. I am tired. Bwana Yesu asifiwe. I am tired in this situation. Nimechoka na hii hali na sihitaji tena katika maisha yangu. Usichukulie tu vitu vya kawaida. Ukianza biashara unaanza vizuri kwa vishindo, wiki mbili, mwezi moja, biashara inaanza kudidimia. Si ya kwamba wewe ndio mbaya, si ya kwamba wewe hautaki kufanya biashara ama hujui kufanya biashara. Kuna maroho yenye haihitaji wewe uende mbele, maroho ya umasikini imekuandama. Unajitahidi ujiondoe kwa ufukara, naye inasema hapa ndio tutakuweka. Amen. Sio mambo ya kucheza. Ukihitaji kufungua biashara inakupasa uiombee sana. Ukiwa uko na biashara inakupasa uiombee sana kila Biashara siku hizi ati pia ako na kaduka, siku hizi ati pia ako na kibanda, tuone kama atasonga. Wewe hiyo maneno tu inarudisha biashara yako chini. Naongea na mtu? Kwa maana neno linasema kuna nguvu katika kunena. Wewe unafikiria mambo tu ni ya kawaida. Kuna watu hawafurahi wewe ukifanya biashara. Kuna watu hawafurahi kuona ukiwa na ndoa yako, mkiwa na amani, mkiwa na furaha. Kuna watu hawafurahii maisha hata unayokaa. Wewe unauliza huyu ni nani? Na hata wengine unajiuliza, huyu mimi simjui, tumekutania huku mjini, hata hahusiki na familia. Nini mbaya? Ni connection ya yale mapepo. Amen. Kuna muunganiko. Kuna mapepo yenye yako ndani mwako ama kwenye kizazi chenu yanakufuata hivi usiku na mchana, na wewe kwa sababu hujui ni mapepo ya ufukara na ni mapepo ya laana ama ya kitu fulani, wewe haujui, unafikiria mambo ni ya kawaida. Mtu mwingine naye anapokuja mwenye hiyo maeneo pia anapoongea tu jambo mbaya kwa biashara yako inatendeka. Naongea na mtu? Then unaanza kushangaa nini huwa inaendelea na mimi? Ninajitahidi, naweza anzisha biashara hata na 20,000, 50,000, lakini mwisho wa siku inadidimia, hata mpaka natamani kuigawa ama hata wengine wanaachanisha huko na kila kitu. Ni kwa sababu kuna madhabahu, kuna vitu vinavyokupinga, na lazima ufikie viwango vya kutambua ni nini kinachokupinga. Naongea na mtu? Na kutambua ni nini huwa kinakupinga, ni lazima uwe mtu wa magoti, sio mtu tu wa ugali. No, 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 no. Lazima uwe mtu wa maombi kila wakati. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote, hatubakishi hata moja. Vaeni silaha zote za vita, kama vile mwanajeshi anapoondoka kuenda vita, wanavaa silaha zote. Amen. Huwezi mpata ati ametegemea tu bunduki peke yake. Watabeba kila aina ya bunduki, wabebe hata zile ndogo, zile pisto, wabebe mpaka panga. Mtu ananipata? Kwani wanaenda kukata miti? Hapana. Juu anajua kwenye vita makabiliano inaweza kuwa makali, silaha zote ziishe, na sasa iwe ni ibidi nichomoe nini? Panga sasa. Mtu ananipata? Yes. Ndiposa wanabeba silaha zote za vita. Na hapo Paulo anatuambia hatimaye tuzidi kuwa hodari, vaeni silaha zote za vita, mupate kuzipinga hila za shetani, kwa maana huyo shetani amejihami kwa silaha, mishale ya moto. Amen.
Amen.
Ukiwa uko na bidii kanisani, chenye yeye anafanya anakufanyia timing. Kuna mtu hapa amewahi kuwinda, umewahi kufanya mawindo? Aidha wengine walikuwa wanatumia fea, bado ni mawindo. Wengine walitumia mishale, kile chochote. Kuna mtu hapa amewahi fanya mawindo? Eva, umewahi fanya mawindo? Ulifanya mawindo aina gani?
Ukiwa na ndege hizo
Yes. Ulikuwa unaona tu ndege na unarusha mawe?
unaenda polepole una time.
Yes. Anasema unaenda pole pole pole, yani hautaki ikuone. Mtu ananipata? Unaenda pole pole, then unaitime, then ukishaitime unahakikisha ya kwamba umeitarget, ndipo uachilie mawe yako ama mshale wako. Amen. Hauendi tu na unarusha mshale ama unarusha mawe. Lazima uhakikishe hiyo umeifanyia timing vizuri. Hata kama utatumia mkono, unahakikisha hata unapeleka mara ya kwanza, hapo itapiga kweli, hapa nikiachilia, then unasema hapa itaenda. Hauendi tu hivi. Hivyo hivyo ndivyo shetani hufanya. Neno linasema amejihami kwa mishale ya moto. So wewe unapokuwa unajitolea unasema mimi nahitaji kumtumikia Mungu, nahitaji kujipeana kwa Mungu, nahitaji kukua busy, nahitaji kuwa muombezi. Yeye anasema okay, wacha na mimi nikuje nimfanyie timing. Anakuja na huo mshale wake, anaanza kukufanyia timing, anakufanyia timing. Then utashtukia suddenly amekulenga. Akisha kulenga unashtukia umepoa. Amen. Kama ulikuwa mtu wa maombi, sasa maombi hakuna. Kama ulikuwa na bidii ya kuamka mapema ukienda kanisani, sasa unaona hiyo hakuna. Ameshakupata. Lakini unapovaa silaha zote za vita, neno linasema ya kwamba na muwe na ngao ya imani. Amen. Naongea na mtu?
Amen.
Ngao ya imani ilikuwa ni chombo ambacho wanajeshi wa miaka ya kule nyuma walikuwa wanaitumia so that mtu anaporusha mshale wake, mshale unapokuja na ako na ngao ya imani, kazi yake alikuwa anaweka ngao, mshale ukikuja unapiga ile ngao unaanguka chini. Mtu ananipata? Huo mshale hauwezi ukampata yeye. Kila mshale ukikuja anaweka ngao, inapiga ngao, inafanya nini? Inaanguka chini. Lakini hayo mapepo yakipata wewe hauna ngao, mpendwa, jua ya kwamba yatakuangamiza. Na leo hii mambo vile inaendelea ikienda, teknoloji inaongezeka usiku na mchana, pia vivyo hivyo nasi lazima tuwe hodari katika Bwana. Vita vyenye watu walikuwa, mbinu na silaha zenye wanajeshi wa kitambo walikuwa wanatumia, leo hii ukitumia utauawa. Naongea na mtu? Church, naongea na mtu? Leo hii unaweza enda vita na mishale. Unaweza enda vita na mishale, utauawa. Kwa maana leo hii watu hawatumii mishale, watu wanatumia makombora. Si mmeona mambo ya Ukraine? Yes, mtu ako katika nchi yake, wanatumia makompyuta ziko tu hapa, na then kompyuta zinaachilia makombora zinakuja kwa nchi yenu, nyinyi mnapigwa na mtu ako kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mbinu ya vita imefanya nini? Imebadilika. Na hivyo hivyo hata katika ulimwengu wa roho pia mbinu ya vita imebadilika. Naongea na mtu? Lazima uwe mwerevu katika Bwana, ujue ya kwamba usipovaa silaha zote za vita utaangamia. Usipokuwa na ngao ya imani utaangamia. Na hii ngao ya imani ni lazima uwe nayo. Ukiwa na ngao ya imani, kila mashambulizi yatakapokuja hayatakupata wewe, yatakuwa yanapiga ile ngao, yanaanguka kule. Leo hii wanajeshi wa leo hawatembei tena na ile ngao ya kitambo. Mtu ananipata? Hauwapati wako na ile ngao, kwa maana ile ngao ya kitambo haiwezi kuzuia risasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hiyo ngao imani unasema mimi niko na hii, ukiweka utakufa, risasi itapita ndani. Leo hii wanavaa bulletproof. Mtu ananipata? Yes, wanavaa bulletproof. Hata unapata wengine wameunda magari zao ni za bulletproof, so that hata wakishambuliwa marisasi haipenyi na kuingia ndani. Bado ni ngao ya nini? Ya imani. Mtu ananipata? Lazima uwe hodari katika Bwana, uvae silaha zote za vita ili uweze kupigana na kushinda na kugundua kila mbinu yenye shetani atatumia katika maisha yako, utaweza kushinda. Mtu ananipata? Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya wanaume wengine wamezaliwa katika mazingira ama katika familia zenye hakuna mwanaume mwenye utapata kwenye hiyo familia akiwa mtu wa kujali familia. Kila mwanaume anakuwa mzembe tu, kazi yake wanalishwa na wanawake, wanawake wafanye kila kitu, ajenge nyumba, alishe watoto, asomeshe watoto, yeye liko tu. Mtu ananipata? Hiyo yote bado ni maspirit, lazima upambane nayo na uweze kushinda na uambie Mungu, sitataka hii maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananipata? Wanaume mko hapa? Wanaume ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Mwanaume anajikakamua usiku na mchana, unajikakamua kwa kila jambo, unasema pana, nitahakikisha, nitajitahidi licha maisha inipei chenye ninahitaji, lakini nitajitahidi kuhakikisha familia yangu inakuwa vizuri. Mtu ananipata? Unajitahidi kama mwanaume, lakini kuna maspirit unapata ya kwamba ni kitu ilifanyika kizazi hadi kizazi, kutokea kwa nyanya sijui ya nani wako kule nyuma, hakuna mtu alikuwa anashughulika, waliachia majukumu zote wanawake. Mtu wa aina hiyo bado pia yeye ataendelea kukaa hivyo, kwa maana ndivyo alivyolelewa na hiyo spirit iko ndani mwake. Mtu ananipata? Lazima udili na hizo maroho. Lazima udili na hizo maroho. Wanaume wenye mkabu useme hapana, mimi natakana niwe kichwa, nitahakikisha nyumba yangu kila kitu inaenda sawa. Na unaweza kuwa na mume wa aina hiyo, muombee usiku na mchana, ambie Mungu, hii kitu mimi sitaki, lazima niing'oe ndani mwake. Amen. Lazima nifanye nini? Niing'oe. Sitamwacha, tutasaidiana, lakini hii lazima niing'oe, ajue kubeba majukumu. Naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana tusaidie sana. Kuna